Kwa kipindi cha muda mrefu, 93.7 Jembe FM kutoka Mwanza imekuwa ikipata malalamiko mengi juu ya kero ya maji taka yanayofuka katika kiunga cha pita shoto kidogo cha Nata, barabara ya Nyerere kuelekea Bugando. Eneo hili limekuwa korofi kwa muda mrefu na maji yenye harufu yamekuwa yakitapakaa licha ya kuwa na kero juu ya harufu ambayo inafuka kutoka katika eneo hili. Vile vile eneo hili limekuwa likihatarisha afya za watumiaji wa njia hii.
Mimi naitwa Branda Hassan Kolongo, ni mkazi wa mkoa wa Mwanza, nafanya kazi transport officer maeneo ya Nata. Mtaro huo unapitisha maji machafu ambayo yanatoka katika mazingira ya vyoo. Gari zinapita zinamwagia maji raia. Mazingira ya kiustaarabu hayapaswi maji haya kupita katikati ya mji wa Mwanza, katika ambayo viongozi mbalimbali na sisi tunaofanya kazi katika maeneo haya. Kiukweli ni kero, yana harufu kali, tena harufu mbaya. Kilio chetu labda kupitia kwa huyu ndugu mwandishi wa habari kuja kutembelea katika maeneo haya, inawezekana akawakilisha kilio chetu sisi wakazi na wafanyabiashara katika maeneo haya, labda viongozi wanaweza kusikia sasa, wakatuonea basi huruma sisi wananchi tunaoishi katika maeneo haya na wafanyabiashara tunaofanya katika mazingira haya, tunakopata maradhi makubwa, kwa sababu hata vinyesi vinapita pia katika huu mtaro, na huu mtaro si mtaro maalum kwa ajili ya kupitisha maji hayo. Hapana, ni mtaro maalum kwa ajili ya kupitisha maji ya mvua, lakini leo kinyesi kinapita katika mtaro huu. Ni athari kubwa kwetu sisi na wapita njia pia. Kuna watoto wadogo, watoto wa shule wanapita hapa, wanapita katika mtaro huu, wanavuka kuingia barabara kuu ili wanavuka kwa ajili ya kupata usafiri. Leo mtoto huyu anapita katika maji haya, hajui maji haya yametoka wapi, lakini maji yanatoka katika vinyesi ambayo yanatoka Bugando. Tunaomba mamlaka husika yaje atembelee katika eneo hili kupitia mwandishi huyu aliyekuja kubumuliwa mtaro huu ambaye viongozi wengi hawajui kama kinyesi kinapita hapa. Tunaomba waje watembelee na waje kufukua uchafu, kuna uchafu unapokwama hapa. Ni eneo ambalo sio zuri kabisa pale. Ile chemba ikifunguka pale, mheshimiwa mwandishi wa habari, huwezi kukaa maeneo haya, ile chemba iko pale.
Pengine
Kuna pengine pia kwa juu pale napo huwa yanamwaga maji machafu. Yaani kwa area hii hapa yote. Kiufupi ni kwamba huwa inamwaga maji machafu yanayotokana na maji yanayotoka Bugando. Pengine pia pale mbele. Pale mbele pia pale. Pale kuna chemba tena pia iko pale. Pale kwenye karibu na ile bango ili hapa. Kwa pembeni pale kuna chemba. Nayo pia huwa ikifumuka ile chemba inamwaga naye maji machafu yale yanamwagia barabarani pia. Hii area yote ni kero kwa kumwaga maji machafu.
Lakini nini kauli ya mamlaka ya maji safi na mazingira mkoa wa Mwanza?
Naitwa Engineer Martha Chua, ni meneja msimamizi kitengo cha usafi wa mazingira MWAUWASA. Kwanza pale Nata panaziba kwa sababu ya matakataka yanayotoka Bugando, hospitali ya Bugando, mabandage. Bugando tumewawekea skrini mbili kwa ajili ya kuchuja yale matakataka, lakini zile skrini zina nafasi kubwa kubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya matakataka yanapenya, yanashuka, yanakuja pale Nata. Na mara nyingi inatokea wakati vijana wakiwa wameenda kutoa ule uchafu pale kwenye kile chemba, mengine yanatoroka yanaingia kwenye system. Kwa hiyo tumeplani kwamba zile screen tunazipunguza size ili matakataka yote yabaki pale pale Bugando, yasiingie kwenye system kwenda kuziba pale chini Nata.
Okay, pengine zoezi la kubadili hizo screen au machujio litaanza lini na kukamilika kwake itakuwa ni lini?
Mwezi huu, mwezi wa tatu, yes. Mwezi wa tatu mwishoni tutaanza hiyo kazi ya kuwabadilishia hizo screen. Kwa ni tatizo ambalo nadhani tukishafanya hivyo tutakuwa tumelitatua kwa kiasi kikubwa.
Unasema zinaitwa screen?
Screen, yes, screen kwa ajili ya kuchuja matakataka.
Screen au machujio hayo yaliyopo hapo katika hospitali ya rufaa ya Bugando yana ukubwa kiasi gani?
Zina size ya milimita 5 5. Kwa sasa hivi tumeona kwa sababu matakataka yanatoroka mengi, tumeamua tuzipunguze ziwe at least 2.5.
Na hizo zinatoka katika chemba kuu ya Bugando, sivyo?
Yes. Tunajitahidi maana tumeshapanga, nikishapata vifaa kwa inamaanisha mwisho mwezi huu tutaanza kuifanyia kazi. Halitakuwepo tena, lakini tunajua mifumo ya maji taka ilivyo na changamoto, bado kuna baadhi ya wateja wanatupa taka ngumu. In case labda ikatokea kutoka kwenye pengine tulipounganisha wakatupa taka ngumu, inaweza ikajitokea, lakini haitakuwa mara kwa mara kama inavyotokea sasa hivi. Sasa hivi vijana wakienda tu kuzibua, yani kuweza wakienda kutoa zile bandage pale, maana huwa tuna tabia ya kwenda kutoa baada ya wiki tunatoa. Wao wakitoa kuna nyingine zinatoroka sasa zinaingia kwenye system. Zikiingia ndo zinaenda zinasababisha shida pale Nata.
Na vipi kuhusu elimu? Je, mnatoa?
Zaidi kadri wenzetu kuwaelimisha, lakini kuna ambao bado wanakuwa wagumu kuelewa. Kwa hiyo ikitokea hapa pameziba, labda inakuta ni uzibaji ambao ni sio wa mara kwa mara kama sasa hivi ambavyo Bugando wanakuwa wanatupa bandage nyingi na zinatoroka zinaingia kwenye mfumo mkubwa.
Mnadhani hizo taka ngumu za bandeji na mengineyo zinatupwa na watumishi wa hospitali ya Bugando au ni wateja, nikimaanisha watu wanaokimbilia hospitalini hapo kupata huduma ya matibabu pamoja na afya?
Wakati tunawekea tuliwaelimisha juu ya hilo wale wauguzi, lakini naona changamoto kubwa inakuja kwa wale ambao wanakuja pale kama wateja, yani wagonjwa. Mtu anaweza kaenda chooni analibandeji analitupa ndani ya choo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuingia kwenye mfumo wetu wa maji taka.
Kwa jiji la Mwanza, mbali na eneo hilo la Bugando pamoja na kiunga cha Nata, je, kuna eneo jingine ambalo ni sugu na lina changamoto za kujirudia rudia?
Kuna maeneo ya Kirumba, maeneo ya Mwaloni, maeneo ya Kilimahewa nako tuna changamoto sana. Wateja wanatupa sana taka ngumu kwenye system. Kitengo chetu cha watu wa jamii wanajitahidi kadri wawezavyo kuelimisha wananchi wa hapo Kirumba, Mwaloni juu ya namna nzuri ya kuweza kutumia mfumo wa maji taka. Kwa hiyo tunajitahidi kwa hilo, na kinasababisha shida kubwa sana kwenye pampu zetu hapo, kwamba taka zikitoka kule kwa wateja zinakuja mpaka kwenye pampu, kwa hiyo zinaingia kwenye pampu, zinaleta shida kwenye pampu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunateseka sana. Kwa mfano upande huu wa Igogo nako tuna pampu za maji taka, lakini hatuna changamoto, wateja huku ni kidogo ni waelewa, tofauti na hapo Kirumba, Mwaloni. Taka ni nyingi sana sana, mpaka sokoni hapo unaweza kumkuta mtu amebeba fuko la maparachichi yaliyooza anamwaga kwenye shamba.
Labda kuna sheria ambazo zipo kwa wale ambao labda watanaswa wakiwa na wanatupa takataka ngumu katika mashimo hayo, hususan masim tank.
Sheria zipo. Waliwahi kukamatwa, walikuwa wanamwaga uchafu kwenye system, wakapelekwa mahakamani. Kama mtu anaweza kulipa faini au wanafungwa miezi 3.
Jembe FM 93.7.